Mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita. Leo hii mmekuwa mkipata taarifa na tumekuwa tukiziona kutoka wizara mbalimbali, tunawashukuru sana. Na leo tunapata fursa ya kusikia mafanikio katika wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 19 Machi mwaka 2021 hadi tarehe 19 au 18 Machi 2022, ambazo ni siku kama 3-4 kuanzia leo. Tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika madaraka ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyofahamu, jukumu la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya maadui toka ndani na nje, na kuhakikisha kuwa mamlaka na maslahi mapana ya nchi yetu yanakuwa salama au yanabaki na yaendelea kuwa salama. Ulinzi na usalama ni kitu muhimu sana kwa maendeleo ya taifa lolote lile, na hivyo huhitaji kulindwa kwa gharama yoyote ile. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, imeendelea kuhakikisha kuwa nchi yetu ipo salama na amani inalindwa kwa kuimarisha umoja, mshikamano na utulivu nchini. Wizara inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kuwa kiasi cha fedha kilichotengwa kwa matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zake kimetolewa kwa zaidi ya 80% na kiasi kilichosalia kinatarajiwa kutolewa kufika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha. Kwa muktadha huu, serikali ya awamu ya sita imewezesha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa weledi, umakini na mafanikio, na hivyo kuiwezesha nchi yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu. Sitakwenda kusema kwamba katika pesa hizi tumenunua nini, tumefanya nini. Itoshe tu kuambia kwamba tumeweza kupata vifaa, zana na kuendesha wizara, lakini pia na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, lakini pia tuna jeshi, tuna JKT na taasisi mbalimbali. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu kama huna rasilimali huwezi kufanya kazi yako wala huwezi kutekeleza majukumu yako. Na tunaangalia mwenendo wa huko nyuma na wa sasa, na inaonyesha wazi kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wizara kwa ujumla imepewa uzito mkubwa katika serikali ya awamu ya sita na tunaweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Hili ni moja ya fanikio kubwa sana tangu serikali ya awamu ya sita iingie madarakani. Aidha, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, wizara imewezeshwa kulipa madeni yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 175 kwa wazabuni waliotoa huduma mbalimbali, na hii imejenga imani kwa serikali na kuiwezesha wizara kuendesha majukumu yake ya msingi kwa ufanisi. Kabla yangu nimemuona Mheshimiwa Waziri wa Fedha akitoa taarifa, na moja ya mafanikio aliyoyataja ni haya kwamba serikali imeweza kulipa madeni ya wazabuni mbalimbali katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo na mimi natoa ushuhuda kwamba ni kweli tumewezeshwa kulipa haya madeni. Linaweza likaonekana ni jambo dogo kwamba ukilipa madeni maana yake nini? Usipolipa madeni ina maana kwamba imani kwa serikali inapungua na hata huduma ambazo ungezipata kutoka kwa wazabuni pia zinasuasua. Kwa hiyo hili ni fanikio kubwa sana, na kiasi cha shilingi bilioni 175 si kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa na ni fanikio katika awamu hii ya sita. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwaka mmoja huu tunaoongelea, serikali ya awamu ya sita mwaka mmoja huu wa serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea pia kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na nchi imeendelea kuwa shwari. Nyinyi wote ni mashuhuda. Kumekuwepo na changamoto chache katika baadhi ya mipaka, hususan mpaka wa kusini. Hata hivyo, changamoto hii imeshughulikiwa ipasavyo na hali ya amani na utulivu imeendelea kutamalaki. Tumekuwa na changamoto katika mpaka wetu na Msumbiji, ambapo kikubwa kimekuwa ni ugaidi na ni upande zaidi wa wenzetu.
Lakini kwa pamoja tumeweza kushirikiana, lakini pia kupitia, nitaeleza baadaye, kupitia makubaliano tulionayo kikanda, tumeweza pia kushirikiana na kulidhibiti changamoto hii. Ndugu wanahabari, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya serikali ya awamu ya sita imeweza pia kushughulikia migogoro ya ardhi ipatayo 74. Hili limekuwa ni tatizo sugu kwa muda mrefu, lakini serikali ya awamu ya sita imewezesha hili kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Migogoro iliyoshughulikiwa ni pamoja na huko Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kagera, Kigoma, Lindi, Mara, Morogoro, Mwanza, Njombe, Pwani, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Singida na Tabora na maeneo ya Chukwani na Kisakasaka huko Zanzibar. Zoezi hili linaendelea kwa maeneo ya Welezo, Bavai, Ubago, Dunga na Unguja Ukuu huko Zanzibar. Katika maeneo haya niliyoyataja, hadi sasa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 8.15 kimetolewa na serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi, na maeneo ambayo wananchi wamelipwa katika zoezi hili ni maeneo ya Chato, maeneo ya Kaboya huko Kagera, Kikombo hapa Dodoma, Mitwero huko Lindi, Nyabange huko Butiama na maeneo ya Ras Nondwa Kigoma, Nyagunguru huko Mwanza, Nyamisangura Tarime, Usure huko Tabora na Duruti Arusha. Na uthamini ambao bado umekwisha fanyika na tunatarajia ulipwe nao upo katika ngazi hatua ya juu ambao inatarajiwa kwamba wataweza kulipwa kiasi cha bilioni 10.5. Maeneo 50 kati ya hayo 56 ambayo nimeeleza yamekwishafanyiwa upimaji na uthamini ambapo uishaji wa mipaka na uhakiki unaendelea. Nieleze tu kwamba haya maeneo yote si kwamba maeneo yote yanahitaji fidia. Kuna maeneo ambayo ilikuwa tu ni kuisha mipaka na kuiweka mipaka iwe vizuri, kwa hiyo mnakuwa na uelewa wa pamoja kati ya wananchi na serikali au na jeshi letu, na kuna yale ambayo pengine tulitoa ardhi kwa ajili ya shughuli za kijeshi ambayo sasa yale inabidi kuwafidia wananchi. Kwa hiyo kuna yaliyofungwa kwa maana kwamba uhakiki umekamilika. Sasa ni taratibu tu za kiutawala kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na yale ambayo yanahitaji kulipwa tumefikia hatua hiyo. Wizara chini ya serikali ya awamu ya sita imeweza pia kupandisha vyeo watumishi wa umma 74 na kuendelea kutoa mafunzo kwa watumishi mbalimbali. Ndugu wanahabari, umahiri wa wanajeshi unategemea sana pia upatikanaji wa mafunzo. Ili mwanajeshi awe imara muda wote lazima apate mafunzo yanayotakiwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja huu tunaotolea taarifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limewezeshwa kutoa mafunzo na serikali ya awamu ya sita katika shule na vyuo vya kijeshi ndani na nje ya nchi na mafunzo mengine ya kila siku. Tarehe 17 Aprili mwaka jana, mwaka 2021 na tarehe 22 Novemba mwaka huo huo wa jana 2021, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alitunuku kamisheni ya kwanza na ya pili ya shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi, yana Bachelor of Military Science. Shahada hii inatolewa na Chuo cha Mafunzo cha Kijeshi Tanzania Military Academy na kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha, yani Institute of Accountants Arusha, ikiwa ni mafunzo ya kuongeza weledi katika utendaji wa maafisa. Aidha, wizara kupitia Chuo cha Ulinzi wa Taifa, yani National Defense College, imeendesha mafunzo ya ulinzi na stratejia kwa muda mrefu na mfupi kwa maafisa na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watumishi wa umma. Vilevile, serikali ya awamu ya sita imewezesha maafisa na askari kupata mafunzo endelevu ili kuhakikisha kwamba wako tayari kiulinzi muda wote. Mnaona hapa nimesema kwamba mafunzo ya kistratejia ambayo yamehusisha vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watumishi wa umma. Ieleweke kwamba unapoongelea swala la amani na usalama linahusisha wadau wengi. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kwa wanajeshi, lakini pia mafunzo yanatolewa kwa vyombo vingine vya ulinzi na mafunzo yanatolewa hata kwa viongozi wengine wa kiraia ili kuhakikisha kwa pamoja tunaweza tukalilinda taifa letu. Kwa hiyo kuwaleta pamoja na kutoa haya mafunzo niliyoyaelezea ni fanikio ambalo tumelipata katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Ndugu wanahabari, mazingira bora ya utendaji kazi ni muhimu sana. Serikali ya awamu ya sita imewezesha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuendelea na ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa huko Kikombo, Dodoma. Nisiseme huko huko, lakini hapa ni Dodoma bado. Na ujenzi huo unatekelezwa kwa kutumia rasilimali fedha na wataalamu wa ndani, na uwezeshaji huo umewezesha ujenzi huo kufikia 70%. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwezi Juni mwaka huu tutaweza kukamilisha ujenzi huu. Nawakaribisha hapo tutapokuwa tunafungua, mje basi mkalione hilo jengo ambalo ni la kisasa kabisa, makao makuu ya jeshi kwa nchi ya Tanzania ambayo ina historia la jeshi imara. Hatuna budi kuwa na makao makuu ambayo yanaendana na historia hiyo na hadhi ya jeshi letu na wizara kwa ujumla. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea pia kudumisha ushirikiano wa kimataifa na kitaifa katika sekta ya ulinzi, hususan kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi wa amani kwa kupeleka vikosi na usaidizi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda katika nchi zenye migogoro. Chini ya serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linavyo vikosi vya ulinzi wa amani katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linashiriki katika misheni ya SADC inayojulikana zaidi kama SADC Mission in Mozambique, na hii ndio nilikuwa nimeiongelea hapo nyuma katika kupambana na ugaidi huko Msumbiji, na hili limeleta mafanikio na faida kwa Tanzania lakini pia kwa wenzetu. Vile vile jeshi lina maafisa wanadhimu, waangalizi wa kijeshi na makamanda kwenye operesheni za amani nchini Lebanon, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mtu anaweza akasema kwa nini haya ni mafanikio? Ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu hauwezi kubaki peke yako na kujitenga katika swala la amani na usalama. Inabidi kwamba wewe unaweza kupata shida leo, kesho anaweza kupata mwenzako, na ili muweze kupambana na shida itakayokuwa imejitokeza, kunakuwa na umuhimu wa kukusanya nguvu na kwenda pamoja. Mfano ni hili la ugaidi. Ugaidi sasa hivi ni tishio la dunia nzima, na gaidi hajui mipaka. Leo atakuwa hapa, kesho atakuwa kule. Kwa hiyo wewe usipokuwa unafanya kazi na wenzako, na wewe siku utakapopata shida watasema kwa sababu huyu hafanyi kazi na sisi, na sisi ngoja tumwache mpaka pale atakapojifunza kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo kuweza kwenda kupeleka hizi misheni ni si kitu kidogo, kina gharama kubwa sana, na hivyo tunaishukuru sana serikali inayoongozwa ya awamu sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuwa na mahusiano katika kanda, katika Umoja wa Mataifa na katika Umoja wa Afrika. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutoa kipaumbele katika uendeshaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati. Katika hili, wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa baadhi ya miradi ikiwemo mradi wa reli ya kisasa yani SGR, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere na kushiriki katika ulinzi wa maeneo ya kimikakati ikiwemo mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani mkoani Manyara, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Kampuni ya Simu Tanzania, na maeneo ya viwanja vya ndege ambapo maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanashiriki kikamilifu. Na ili waweze kushiriki, ina maana kwamba hii ni sehemu ya vipaumbele ambavyo serikali ya awamu wa sita imeviona kwamba havina budi kusimamiwa. Ulinzi huu unahitaji umahiri, lakini pia rasilimali fedha kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali ya awamu wa sita imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya shughuli hii. Kwa uwezeshwaji wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ulinzi huu umeiwezesha serikali kulinda maslahi mapana kwa ustawi wa taifa letu. Aidha, wizara pamoja na taasisi zilizo chini yake imefanikiwa kutoa ajira 9341 kupitia miradi mbalimbali, zikiwa ni ajira za kudumu na ni ajira za muda mfupi. Siongelei ajira kwenye wizara na jeshi na vyombo vingine, naongelea ajira zilizotokana na miradi hii ambayo tunashiriki. Ndugu wanahabari, taifa haliwezi kuwa imara kama wananchi wake hawana uwezo na ukakamavu. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kutoa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria na vijana wa kujitolea kwa lengo la kujenga uzalendo, ukakamavu na kutoa elimu ya stadi za kazi. Katika kutekeleza adhima hii ya kuwajengea vijana stadi na kuongeza uwezo wa kujitegemea, JKT inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutekeleza mkakati wa kilimo unaolenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya kujitosheleza kwa chakula ili kuipunguzia serikali gharama. Kwa sasa sehemu kubwa ya chakula kwa vikosi vya JKT inatokana na uzalishaji unaofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kutambua umuhimu wa afya bora kwa wanajeshi na wananchi, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na JKT imeendelea kutoa huduma za matibabu kwa maafisa, askari, vijana wa JKT, watumishi wa umma na familia zao, lakini pia na wananchi wanaoishi karibu na vituo vya tiba vya jeshi hapa nchini. Wanufaika wakubwa wa huduma hizi ni wananchi kwa zaidi ya 80%. Chini ya serikali ya awamu ya sita, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea pia na ujenzi wa hospitali ya jeshi huko Msalato au hapa Msalato jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani, ambapo uzinduzi wa ujenzi ulifanyika tarehe 10 Februari mwaka 22, na nawashukuru wote waliohudhuria sherehe hiyo ya uzinduzi. Hospitali hii ni kubwa, ni hadhi ya daraja la 4 kwa misemo ya kijeshi. Pamoja na kutoa huduma kwa wanajeshi na shughuli za jeshi, hospitali hii inategemea pia kutoa huduma katika ngazi ya rufaa kwa raia hapa Dodoma na pengine nje ya Dodoma, na hivyo kuongeza uwezo wa kitibabu jijini Dodoma na taifa kiujumla. Matibabu ni kitu muhimu sana. Haya ni makao makuu, kwa hiyo mahitaji yanaongezeka kila siku. Kwa hiyo kwa uwezeshaji huu na sisi tutachangia katika kutoa huduma za kitibabu. Serikali ya awamu ya sita kupitia shirika la Nyumbu au hiyo Tanzania Automotive Technology Center imefanikiwa pia kukamilisha utafiti wa mashini kwa ajili ya uzalishaji wa nishati mbadala, mashine ya mashambani, vyakula, vumbi na makaa ya mawe na udongo mfinyanzi. Aidha, shirika la Mzinga limeendelea kuzalisha zao la msingi kwa ajili ya matumizi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile shirika kupitia kampuni tanzu ya Mzinga Holding Company limefanikiwa kujenga majengo ya serikali ikiwa ni pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya za Ikungu, Mbulu, Ushetu na Nzega na shule ya sekondari Kahororo na Bukoba katika manispaa ya mkoani Kagera. Katika serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imefanikiwa pia kutekeleza na kusimamia mikakati ya kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona, yani Uviko 19, kwa kutoa elimu ya kujikinga na kuelimisha kuhusu umuhimu wa chanjo, na pia kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kutoa elimu ya jinsi ya kujikinga ili kuzuia maambukizi mapya na kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi. Wanahabari, mafanikio ambayo wizara imeyapata katika kutekeleza majukumu na uwezo wa wizara na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi vimetokana na umahiri na uwezeshaji unaofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wote tunafahamu kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshika madaraka katika kipindi kigumu sana, wakati taifa limepoteza rais aliyekuwa madarakani kwa mara ya kwanza katika historia yetu. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameweza kulivusha taifa na kuiongoza nchi yetu kwa ujasiri, umahiri, busara, uzalendo wa hali ya juu, lakini na utu. Naomba hapa mniruhusu niongee kama kijana wa zamani. Enzi zetu siku hizi nasikia oye, lakini enzi zetu tulikuwa tunasema adumu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, idumu serikali ya awamu ya sita, idumu Tanzania. Ni ukweli usio kificho kuwa wanawake wanaweza. Basi tuendelee kuunga mkono kwa dhati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mafanikio yako wazi kabisa. Nimejaribu kueleza kwa kifupi katika sekta moja tu, na haya niliyoyaeleza hapa ni yale yaliyofanyika ndani ya mwaka mmoja. Sikueleza ambayo yamefanyika huko nyuma. Haya yote yamefanyika ndani ya mwaka mmoja. Ni bahati mbaya kwetu sisi huwezi kwenda ndani sana, lakini ningeenda ndani sana nafikiri mngeshangaa zaidi. Itoshe tu kusema kwamba mafanikio yamekuwa makubwa, kipaumbele ambacho kimetolewa na Mheshimiwa Rais wetu katika vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja ni wizara hii, ni kikubwa mno. Kwa hiyo tuwe na imani, lakini tuwe pia walinzi wa taifa letu, kwa sababu taifa halilindwi na wizara hii, taifa halilindwi na jeshi au halilindwi na vyombo vya usalama peke yake. Taifa linalindwa na wananchi wote kwa ujumla wake. Kwa kumalizia, naomba kupitia kwenu nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha amani na utulivu kwa ustawi wa taifa letu na wananchi wake. Kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda amani ya taifa letu kama nilivyosema, kwa ustawi wa taifa na manufaa yetu sote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake wote kwa ujumla, na kazi iendelee, na asanteni sana kwa kunisikiliza.